السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد. Ndugu zangu, yaliyozungumzwa ni mengi, lakini hadaf, lengo ni nini? Kila muhadhir katika siku hizi zilizobaki chache huzungumzia kaifa nastaqbil Ramadhan, vipi tutaupokea mwezi mtukufu Ramadhan. Hii ni ishara tosha ya kwamba hakika mwezi wa Ramadhani ni mwezi mtakatifu na ni fursa kwa wale wote wanaotaka mabadiliko. Mwezi wa Ramadhan twafaa kuuita shahru taghyir, yani mwezi wa kumletea mtu mabadiliko na islah. Sisi ndugu zangu twaishi katika huu ulimwengu kwenye siraa, kwenye mapambano. Mapambano yenyewe ni kwa sisi tuko hapa kwa muda na tutakufa, na huko baada ya kufa ni kuna janna na kuna nar jahannam. Mapambano ni kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ashatueleza, mkiyafanya haya ni mazuri mtakwenda janna, na haya ni mabaya mtakwenda motoni mkiyafanya. Lakini kuna na mtihani, yani sio sahali. Mtihani wenyewe ni kuwa yale yote aliyotuamrisha Mwenyezi Mungu sio yale ambayo nafsi yetu hutaka. Nafsi zetu zimeumbwa kumail katika starehe, uvivu, kulala hivyo, na huwezi ukafaulu baada almaut ila uyafanye mambo ambayo ni kinyume na vile nafsi yataka. Tayari ishakuwa mapambano, tayari ishakuwa ni jihad, tayari ishakuwa manake sio kitu sahali. Kwa hiyo wewe daiman wajipata wang'ang'ana na nafsi yako kuielekeza pale anapotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na bado nafsi yako nao ya kuvuta kutaka kuyafanya yale ambayo yameumbiwa. Zujina linnasi hubbu shahawat min an-nisa wal banin wal qanatir al muqantarati min adh-dhahabi wal fidda wal khayl al musawwamati wal an'am wal harth dhalika mata'u al hayati ad-dunya. Hii ndivyo nafsi ya mwanadamu ilivyoumbwa. Lakini hikma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kutuletea sisi yani mwezi mtukufu Ramadhan, yani fi tashil, Mwenyezi Mungu atuletea sisi usahali. Basi waja wangu nitawapeni katika kila mwaka shahar Ramadhan, mwezi wenyewe ndugu zangu, subhanallah, wamgeuza kila anayetaka kubadilika. Na hapa kuna nukta muhimu tuifahamu, Ramadhani haimbadilishi mtu yoyote, Ramadhani humbadilisha anayetaka. Na dini yetu hii kila kitu yatufundisha kwamba anayetaka, walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Na Ramadhan pamoja na khairi zote, lakini yani mtu habadiliki tu hivi mpaka yeye mwenyewe. Lakini ukitaka kubadilika, basi hii ni fursa. Mwezi mtukufu Ramadhani ni fursa, itakusahilishia. Itakusahilishia nini? Yale mapambano ulionayo safari hii au katika mwezi mtukufu Ramadhan utajipata wewe washinda. Sababu kulingana na zile kheri ziliomo katika mwezi huu, wajipata una himma. Mwenyezi Mungu yokupa kama power ya kufanya yale mazuri. Mwenyezi Mungu yokupa nguvu ya kuweza kuacha maasi. Mmoja katika sababu ni kwamba yule mpinzani wetu mkubwa na adui yetu mkubwa ambaye ni shaitani, Mwenyezi Mungu ametuambia kwenye Qur'ani, alam ahad ilaykum ya bani adama alla ta'budu ash-shaytana innahu lakum aduwwun mubin, inna ash-shaytana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa. Huwa hana nguvu, hana power, huwa umefungwa. Sasa mu'min yuwapata fursa, yuwapata nafasi, kila ambalo ni gumu kulifanya ujiona ni sahali. Yale ya kheri, kama ulikuwa labda Ni mvivu kuswali salatu alfajri, wewe angalia Ramadhani utaona umepata nishati, sababu yule bwana hayuko free, amefungwa. Kama ulikuwa ujiona mzito kufanya kheri, utakuwa mwepesi. Kama ulikuwa uona mzito kuacha maasi, utakuwa mwepesi. Ni wangapi ikifika Ramadhani hawali marungi mwezi mzima sangine, au sigara? Yani kama wewe waweza kuacha sigara kuanzia asubuhi mpaka saa 12, kwa nini ushinde kuacha 12 mpaka asubuhi? Wengine huamua Ramadhani nzima akawa hawali marungi wala hawaendi madisko wala hawafanyi uchafu wowote. Na yote hii ni kuambiwa sisi, njoni ya baghi alkhair aqbil wa ya baghi alshar, yani aqsir, نوع من هذا، يا باغي الخير أقبل ويا باغي الشر. Mtume صلى الله عليه وسلم asema katika hadithi yake sahihi, miongoni mwa yale mambo yanayopatikana katika nia Ramadhani ni kwamba yunadi almunadi, kila siku unadi mwenye kunadi akisema, ewe mwenye kutaka kheri njoo, na ewe mwenye kutaka shari punguza shari zako, sababu huu ni mwezi wa kheri, yani huu ni mwezi wa taghyir. Kwa hivyo kila anayetaka kubadilika atabadilika. Sisi ndugu zangu tuko hapa na sisi tukaona moja katika yale ambayo twastahiki kuyazungumza na ndugu zetu ni istiqbal Ramadhan. Tukaandaa nadwa hii, tukawalika ndugu zetu namna gani tutaweza kuzungumza kufanyiana islaha baina yetu sisi. Yataka jambo moja tutoe kwenye akili, hakuna mpangilio huu kuwa hufanywa na watu wazuri. Yani sisi tulio hapa ni watu wazuri, ni watu wa kheri, ni watu tumeongoka, ni watu hatuna madhambi. Sisi sote tuko pale pale, twatengenezeana, maanake twajengana, twaambiana, twanasihiana, twapeana mazuri, kwa sababu ikiwa tutaacha tungoje wazuri waje watuambie, nafikiri hakuna aliye msafi baada ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yani maasum ni manabii au maasumin, lakini sote ni binadamu. Kama wewe hutaka kufanywa da'wa mpaka na mtu safi kabisa perfect, hana dhambi yoyote, basi labda uende ukaishi mbinguni ufanywe da'wa na malaika, maana malaika ndio watu wasafi. Kwa hiyo sisi tuko pale pale tu, balighu anni walau aya man raa minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi. Tuko pale pale, waltakun minkum umma yad'una lil khair wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. Shahr Ramadan, shahr Ramadan ndugu zangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema nini kwenye Qur'an? Shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan linnas. Mwenyezi Mungu yeye ndiye anayetupa sisi habari kuwa mwezi wa Ramadhan, tena mwezi ambao umeteremshwa Qur'ani ndani yake. Na hii kutajwa imeteremshwa Qur'ani ndani yake pia kuna ishara nyingine, kama Mwenyezi Mungu yatuambia kuna mafungamano makubwa baina ya hii Qur'ani na Ramadhani. Na utaona kwenye mafundisho ya Mtume sema nini? Vitu viwili vitakwenda kumshufaia mja siku ya Kiyama, Qur'ani na saumu, Qur'ani na ibada ya saumu. Mwenyezi Mungu atuambia Qur'ani, yani shahru Ramadan, mwezi mtukufu wa Ramadhan, alladhi unzila fihi alquran hudan linnas, mwezi huu ni uongofu kwa watu. Mnataka kuona yani burhan ama hujja ya wazi juu ya aya hii? Angalieni Ramadhani vile waja wa Mwenyezi Mungu wanavyorudi kwenye kheri. Watu hurudi misikitini, watu huacha uchafu, watu huwa watu wazuri, watu hufanya kheri kwa wingi, watu hujaa misikitini. Yani mambo mengi utayaona, liannahu hudan linnas wa bayinatin min alhuda. Haya, hii ni shahr Ramadhan. Na Quran, dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin. Shuf alaqa, angalieni mafungamano baina ya kazi ya Qur'ani na kazi ya mwezi mtukufu Ramadhan. Mambo yote haya mawili yamuongoza mwanadamu. Je, katika mwezi mtukufu Ramadhan ukashikamana na Qur'ani utaifikia lile lengo, kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Lakini bisharti wahid, mmefaradhiwa saumu, mmefaradhiwa kufunga kama walivyofaradhiwa walio kabla yenu nyinyi, ili mupate kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu ukifunga utakuwa umefanya kheri nyingi. Miongoni mwa hizo kheri ulizofanya ni Qur'an. Bila shaka Qur'ani itakuongoza, bila shaka Ramadhani itakuongoza, baada Ramadhan utakuwa mcha Mungu. Lakini kitu kimoja muhimu sana, nao ni kufunga kwa nia na kutaraji malipo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kufunga kwa nia na kutaraji malipo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, man sama Ramadhan imanan wa ihtisaban, man sama Ramadhan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, mwenye kufunga mwezi mtukufu Ramadhan kwa imani na kutaraji malipo. Allah, kutaraji malipo.
Ni kule kukinai ndani ya nafsi yako bila ya kuwa na shaka hata kidogo kwamba funga yangu hii haipotei bure, Allah subhanahu wa ta'ala atanilipa. Na ukiwa na nia hiyo, matendo yako yote unaoyafanya katika mwezi mtukufu wa Ramadhan utayafanya kwa nia hiyo, natija yake ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Kwa nini isiwe hivyo? Na wewe watakuwa mcha Mungu. Kama watakuwa mcha Mungu, dharuri ujue sifa za wacha Mungu. Sifa za wacha Mungu ni zipi? Hudan lilmuttaqin alladhina yu'minun bilghaib. Allah subhanahu wa ta'ala alipotaja Qur'ani, dhalika alkitab la raiba fihi hudan lilmuttaqin, kwamba hii Qur'ani hakina shaka ndani yake ni uongofu kwa wamchao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sifa ya kwanza ya wenye kumcha Mwenyezi Mungu alisema nini? Alisema alladhina yu'minuna bilghaib, wale wenye kuamini ghaib. Ghaib ni nini? Ni yale mambo yaliyofichika. Mambo gani yaliyofichwa? Mambo yaliyofichwa ni saumu. Nani anajua thawabu za saumu? Mtume sallallahu alaihi wasallam asema mwanadamu matendo yake yote ni yake. Fi hadithi al-Qudsi Mwenyezi Mungu asema mwanadamu matendo yake yote ni yake mwenyewe, illa saum fa innahu li, ila saumu ni yangu, wa ana ajzi bihi. Wewe niambie, Mwenyezi Mungu asema wa ana ajzi, mimi ndiye nitakayelipa. Nini? Lam yadhkurhu, Mungu hakutaja. Kama huna imani ya ghaib, unaweza kufunga ukitaraji hayo malipo? Hauwezi kufunga. Kwa hiyo mpaka uamini ghaib. Kuamini ghaib ni kuamini vipi? Yaani kuamini ya kwamba kweli kuna malipo makubwa Allah subhanahu wa ta'ala ameandalia hawa binadamu ama hawa waliofunga. Pengine kwa ishara ya Qur'ani tutasema mmoja katika hayo malipo ni kule kuwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala hatakufanyia hisabu siku ya Kiyama, utaingia janna bila hisabu. Nyinyi mtashangaa mnaambia mbona hakuna dalili iliyokuja kuonyesha wenye kufunga wataingia janna bila hisabu? Mimi nitawaambia dalili iko. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab, wenye kusubiri watalipwa malipo yao bila hisabu. Niambieni nyinyi, nani mwenye kusubiri zaidi ya mwenye kufunga? Kuanzia asubuhi saa 12, kama huna subra utaweza kufunga? Kama huna subra utaweza kuacha kula? Kama huna subra utaweza kuacha kinywaji chako baridi? Kama huna subra utaweza kumwacha mkeo? Kama huna subra utaweza kuacha kuangalia haramu? Kwa hiyo utapata subra zote zimo ndani kwenye saumu: subra ya taa, subra ya kuacha maasi, subra ya ule mkasa wa njaa pia. Subra zote zimekusanyika. Ikiwa kuna mtu yuko mstari wa mbele katika wenye kusubiri ni as-saimun, innama yuwaffa ajrahum, innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoeleza sifa za wacha Mungu alieleza al-imanu bil ghaib, wa min ghaib. Lakini maa al-asaf shadid, sisi twaishi katika ulimwengu sasa hivi al-imanu bil ghaib imedhoofika katika nafsi zetu. Imekuwa leo binadamu huwa ataka kwenda kibinadamu, yani wewe ufanye kitu uone malipo yake hapo hapo, na utaona kwenye ishara za maisha yetu leo, kila mahali ambapo huwa kuna malipo ya haraka sisi ndo huyataka. Illa mu'minun, wale wenye imani hawana haraka ya kulipa, madamu wao hawana shaka kuwa Allah subhanahu wa ta'ala atawalipa. Wao wanajua kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala la yudhi'u ajra almuhsinin, hawezi kupoteza malipo wenye kufanya ihsan. Lakini waliodhuufika al-imanu bilghaib, wao wataka malipo ya haraka. Hata kwenye hizi ibadat, hizi ibada zote, kama kuna ibada ina malipo ya haraka, utaona watu huenda haraka kuyafanya hayo mambo. Nyinyi semeni nyinyi, tumuonaje muhadhara kama huu? Tungesema kando na kuwa kutakuwa na lunch, lakini baada muhadhara kungekuwa na shilingi 1000 kila atakayehudhuria atapewa. Nyinyi mwatarajia hii hudhuri ingekuwa hivi ama ingekuwa zaidi? Au mna shaka? Ingekuwa zaidi. Kwa nini ingekuwa zaidi? Sababu ndani kuna na malipo ya haraka. Lakini nyinyi mna malipo gani mmeyapata sasa hivi ya haraka? Hakuna kitu tumewapa cha haraka, hakuna pesa hapa wala hakuna. Lakini nyote mwataraji kuwa Allah subhanahu wa ta'ala tutupa thawabu, sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam ashasema hakuna watu watakaokaa kwenye kikao kimoja wakao wakumbushana ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, ila malaika hushuka wakiwafinika na mbawa zao, na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala akiwataja. Fi riwaya wataondoka waambiwe, inukeni muondoke nyote mmesamehewa. Kwa hiyo almu'min alipotoka mpaka kuja kukaa kwenye hii holi kukaa kusikiliza muhadhara, yeye anahesabu, anajua mimi Allah subhanahu wa ta'ala atanilipa. Almurad, yeye amekaa hapa kwa ajili ya kutaka radhi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini waliodhuifika imani hii, utawaona wao huwa ni wepesi kufanya mambo iwapo ndani kuna malipo ambayo atalipwa na binadamu. Allah ghani. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala akikwambia saumu ni yangu na mimi ndiye nitakayelipa, Usitasawar kwamba Mwenyezi Mungu malipo yake ni kama malipo ya binadamu. Angalia duniani tu, binadamu hufurahi zaidi akifanywa surprise, mufajaa kwenye kulipwa jambo ama kupewa jambo. Yani wewe chukulia mfano wa Shabakatu Tawia wal Islah, hii haraka iseme imemchagua fulani katika wahadhirina wa hapa, mwisho wa Ramadhan itatoa zawadi nono sababu ya maswali aliyoyajibu. Mathalan, Sheikh, zawadi gani? Sema zawadi yenyewe inshallah tumeificha, itakuwa surprise. Hali yako itakuwaje? Hamu na ghamu, twahofia isije ikafika mwisho wa Ramadhani ukakonda, si kwa sababu ya kufunga, ni hamu ya kusubiri hiyo zawadi ambayo umeandaliwa, sababu kitu kimefichwa. Na mtu hufurahi akaambiwa basi zawadi yako bwana, twende bwana, fungua hii bwana, hii gari. Allah subhanahu wa ta'ala ametuambia sisi fungeni, malipo yenu mimi ndo najua. Allah ghaniyul aghniya, Mwenyezi Mungu anayemiliki hazina za mbingu na ardhi, malipo yake ni malipo aina gani? Sisi hatujui, hakutuambia yeye. Ile inma yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab ni jitihadi moja wanazuoni wameitaja, lakini ana ajzi bihi, Mungu hakutaja ni yapi. Lakini Mungu ataka watu gani? Alladhina yu'minuna bilghaib, alladhina samu Ramadan imanan wa ihtisaban, wataraji wao watalipwa na Allah subhanahu wa ta'ala hayo malipo. Na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam asema mwenye kufunga atafurahi mara mbili. Furaha ya kwanza ni pale yofungua saumu, na furaha ya pili ni pale atakapokutana na Allah subhanahu wa ta'ala kupewa hiyo zawadi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amemfichia. Sisi hatujui ni zawadi aina gani. Kwa hiyo kama ambavyo sisi tukiahidiwa na binadamu zawadi tutafurahi na tuwe na hamu, lazima tuwe na hamu, tufunge na tuweke na yaqeen katika nafsi zetu kwamba zawadi tulioandaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala kuhusu ibada hii ya saum si zawadi ndogo, ni zawadi yenye kustahiki au ni zawadi inayofanana na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah azim, Allahu akbar. Kwa hiyo lazima zawadi yake pia ni zawadi kubwa. Sio binadamu leo kwambia nitakupa zawadi surprise. Zawadi gani surprise? Basi ankuwa na surprise, mara akikupa ni box, kufungua ndani chocolate. Msifikirie hivyo ndugu zangu, tufungeni tukitaraji malipo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nitaigawanya kalima yangu mara mbili. Hii ni nasiha kuhusu ibada hii ya mwezi mtukufu Ramadhan na saumu, vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyotuandalia namna ya kutulipa. Na fadhila za saumu ni nyingi na fadhila za mwezi wa Ramadhani ni nyingi, lakini mimi nitakomea hapa, tuwahi wakati wa kuingia kwenye kalima nyingine ambayo tumeiandaa. Sehemu ya pili kwenye kalima yangu ni hii shabakatu tawia wal islah ambayo mwaiona hapa mbele yenu. Shabakatu tawia wal islah. Shabakatu tawia wal islah ni munadhama, tuweza kusema, tuweza kuita munadhama da'wiya, tunaweza kusema ni organization, tunaweza kusema ni haraka islamia. Shabakatu tawia wal islah, na maana yake shabaka si mtandao ama network. At-tawia yani kazi yake ya hii shabaka ni kuweka watu wawe na ufahamu, na makusudio yetu ni ufahamu wa dini yao na dunia yao na ulimwengu wao. Wal islah, na kuleta islah. Islah ni neno lenye maana pana zaidi. Islah da'wi, islah ijtimai, islah taalimi, islah ya kila aina. Hii ndio maana ya hii shabaka at-tawia wal islah. Shabaka hii imeanzishwa na hawamu mnaowaona mbele yenu. Raisu shabaka ni Sheikh Hassan Sugo, al-katib secretary ni Sheikh Muhammad Rajab, mweka hazina ni Sheikh Siddiq Ali, na kuna organizing secretary ambaye hayuko na sisi ni Akh Abu Sama Said Abdo, jana amesafiri, Mwenyezi Mungu ampeleke salama. Na Mimi ni munasiq ijtimai. Mimi ni munasiq ijtimai kwa lugha ya kwenu semeje, ama public relationship, public relationship, yani munasiq ijtimai. Sisi kuna na memba watu wengine zaidi ya watano ambao hawako hapa, akiweko Ahmad Yasin, kuna ndugu yetu Dr. Abdullah, kuna ndugu yetu Umar Albaiti, kuna Sheikh Shaddad, wako na vijana wengine ambao wako na sisi katika hii shabakatu tawia wal islah. Shabakatu tawia wal islah, alhamdulillah, katika injazat au tuweza kusema ina muda wa miaka miwili kutoka ianze haraka, lakini ina muda wa miaka 5 kutoka kubuniwa. Watu wamekaa miaka 3 jalasat, vikao tu, vipi tutaweza kuanzisha hii haraka na kuangaliana na kubebana na kuchukuana, kiasi cha kwamba sote hapa kila mtu ajua tabia mwenzake, kila mtu ajua udhaifu wa mwenzake, mpaka tumeweza kufika hapa kwa muda wa miaka 5. Lakini kuanza kuingia katika majali ya da'wa sasa hivi ni miaka 2. Alhamdulillah, min injazati, na sasa hivi tuko na maktaba, tuko na ofisi yetu ambayo iko karibu na Masjidul Furqan ile mpya iliyo Kilifi hapa Flooring, karibu na Fayaz Bakery, au tunaweza kusema kwa lugha nyingine kwa upande karibu zaidi, yani muelewe zaidi, ni karibu na Alidina, barabara kwenda Alidina School, kuna mjengo pale, ofisi yetu iko hapo, maktaba ya Shabaka Tawia wal Islah. Vile vile tuko na Darul Hikma. Darul Hikma ni markaz ya tahfidh al-Quran, sasa hivi iko chini ya Shabaka Tawia wal Islah ambayo iko Kisauni Mtopanga, kwenye mtaa unaoitwa Vikwatani. Alhamdulillah, wako wanafunzi wanaolipa na wako wengi ambao wasaidiwa mayatima. Na ukitaka zaidi maelezo kuhusu Darul Hikma utamuona Sheikh Siddiq Ali, kwa sababu yeye ni masul, sababu yeye ni mudir, yeye ndiyo anaendesha, lakini iko chini ya Shabaka Tawia wal Islah. Inshallah taala ofisi yetu rasmi itafunguliwa baada ya Ramadhan. Malengo yetu ni nini sisi? Malengo yetu ndugu zangu, umuman ni da'wa, umuman ni da'wa, lakini kutokana na hili jina kuna mengi tutakayoyafanya ndani, na yote hayatoki kwenye da'wa. Almuhim, tunataka kuleta taghyir katika mujtama, tunataka kuleta islah katika mujtama. Kwa hiyo tutakuwa twashughulikia zaidi qadaya taalimia, qadaya da'wiya, qadaya islahia. Kwenye hiyo ofisi moja tuna kitengo cha islah, kusuluhisha jamii waliogombana, mke na mume, irshadat kwa wanaotaka kuoa, kwa walioolewa, kwa walioachwa, kwa kijana ambaye hajaoa, irshadat kwa vijana ambao ni watukutu waliogombana na wazazi wao. Haya yote itakuwa miongoni mwa zile amali ambazo biidhnillah tabarak wa taala tutazimaris kwenye maktaba hii chini ya Shabaka Tawia wal Islah. Da'wa fil masajid, kuanzisha marakiz za tahfidh alquran na ta'lim. Vile vile tutakuwa na haraka da'wiya jadida, haraka ya da'wa mpya, yani biuslub jadid, kwa uslubu mpya, kwa wasail mpya biidhnillah tabaraka wa taala. Kuna mambo tukiwaambia mtasema hiyo ndoto, lakini si ndoto, si ndoto. Kwa himma tutafika. Tunataka tuwe na TV tahta shabaka Tawia wal Islah, tunataka tuwe na redio idhaa tahta shabaka Tawia wal Islah, tunataka tuwe na markaz. Kwenye hiyo markaz fi masjid, fi maidan, fi mustashfa, tuwe na hospitali, tuwe na university, tuwe na msikiti, tuwe na yote iwe tahta shabaka Tawia wal Islah. Walaysa dhalika ala Allahi biaziz, na hilo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala si zito, na insha Allah Ta'ala tutafika kwa uwezo wa Allah, kisha na kwa dua zenu. Jambo gani twahitaji kutoka kwenu, kando na kuwa tumewaita kwa sababu ya istiqbal shahr Ramadhan? Sisi tuomba kutoka kwenu ushirikiano wenu juu ya hii shabaka. Sisi twaishi katika jamii sasa hivi tuna maradhi mengi, tuna maradhi mengi. Linaloanza kwa ndimi za watu utasikia wakisema si limeanza, ngojeni na mwisho wake. Ni maana ya kwamba litakwisha sasa hivi hili. Hii ndio lugha yetu, na mtanisamehe nikisema huku kwetu ni zaidi. Huwa hakuna Kupewa moyo, yani kwamba inshallah taala muendelee. Mara nyingi lugha tumeona wengi wameanza wako wapi? Mara nyingi upate hizi lugha. Sisi tunataka kwenu ndugu zangu ni dua zenu na musharaka wenu na kushirikiana kwenu na sisi, si tu muje mtusifu kwamba mfanya mambo mazuri, la, tunataka hata naqd, hata kama utakosoa kosoeni. Nyinyi mmetualika katika muhadhara wenu, kuna mambo fulani sisi tumeona nyinyi mwenda kinyume tena na sheria Allah subhanahu wa ta'ala. Sisi malaika, sisi ni binadamu. Isitoshe hii shabaka kama ni haraka, kama ni munadhama, hadha juhud bashari. Hii ni juhudi inayofanywa na wanadamu, na linalofanywa na wanadamu halikosi kasoro. Lakini muonaje, msituambie lolote nyinyi, kila mmoja aende zake. Kisha kule mkifika, licha ya yote, hata hao wale waliotupa pia mafuta yamejaa. Yani subhanallah, ikiwa wali umeutaja, kuna na mengine mengi basi umeweka. Lakini waonaje, sema Sheikh jazakumullah khair, alhamdulillah, nini mmetufanyia mazuri mengi, lakini mimi nina rai hivi na hivi na hivi, ama kuna jambo fulani bana makosa, ama mimi nimeona bana ingefanywa hivi ingekuwa aula zaidi, au kwa nini bana tusingetoka badala ya kuswali hapa hall tukaenda msikitini sote. Yani kad yakun indaka rai, unaweza kuwa na rai, unaweza kuwa na naqd. Naqd yenyewe naqd banna, wewe unakosoa jambo lakini kwa lengo la kujenga, wala si kwa lengo la kutaka kuvunja na kuvunda wenzako moyo. Lakini wacha niwaambie kitu kimoja. Pamoja na hayo, alhamdulillah, sisi tumejiandaa vyema kiasi cha kwamba hata hayo maneno hayatudhuru. Nahnu nuwasi, sisi tuendelea tu. Ni mfano wa anayetembea kwenye barabara ya itwaje, kuna miti mingine ukitembea ni majani mengine huwa hukuachia miba. Ukipita kwenye mti kama hukukunja nguo, ile nguo itajaja vitu vile huwa shikashika, sijui uitwaje huu mti, utaona umea tu barabarani hivi. Ukiwa utasema uiname uanze kutoa kimoja kimoja, ufike mahali wewe tembea, kisha kufika kule utatoa kimoja kimoja. Kwa hiyo sisi tushaamua, yani hata kama watu watasema shabaka tuia nani Sheikh Sugu, mwizi wa kwanza yule, nani Sheikh Siddiq, yule amebeba pesa zote. Wallahi sisi hatujali. Tutapambana wapi? Mbele ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kisha Mungu atahukumu kama hawa walikuwa wakifanya kwa ajili ya Mungu ama hatutaki. Wallahi alazim tuwafungulie vifua. Jamani, angalieni sisi mukhlisun. Hata mwanzo hilo haliwezekani. Sisi hatutaki nyinyi mtusifu, nyinyi mfanye ikhlas, mfanye ria au nyinyi ni wezi, hatutaki hivyo. Sisi alhamdulillah tumeamua twenda, nahnu ala tariq nuwasil, na insha Allah nasil, tutafika biidhnillah tabarak wa taala. Biidhnillah taala tutaka yani dua zenu, tutaka na ushirikiano wenu insha Allah taala. Hili jambo likifaidika, wa kwanza atakayefaidika wallahi ni mujtama. Hatujaanzisha hii haraka wallahi sababu eti ya kutaka kujiinua sisi wenyewe. Mungeona hii haraka mwanzo ilivyoanza, wallahi mungesikitika. Kwenye jalasat watu wameapishana, watu wamelia, watu wamepata kuona ile mujtama mpaka tukafika hapa tulipofika. Alhamdulillah, fadhila zote na shukrani zote ni zake Allah subhanahu wa ta'ala kutufikisha mpaka hapa, na sisi twaweza kuandika bango hili tukatumeleka hapa na kuwaita nyinyi na kuweza kuwalisha alhamdulillah na kuwapa muhadhara alhamdulillah. Yani tunaona tumeanza kupiga hatua na tumeanza kuona ile nur, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatuafikia. Na Waswahili wasema penye nia hapakosi njia. Na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni rajul wahid, rajul wahid fi Makkah. Thumma ba'da dhalika jaa man? Khadija, thumma Abu Bakr, thumma Zaid, thumma Uthman, thumma Zubair, wa hakadha 10 mubashirin bil janna. Kisha Darul Arqam, masahaba muaddadin. Baada dhalika hijra ila al-Habasha, ila al-Madina, nas kathuru mpaka kifungua Maka 10,000 sahaba. Kisha dini ikaenea mpaka Kenya, mpaka Afrika. Nini? Nia khalisa, juhud wa amal. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Mimi nitafikia hapa, nimeambiwa tunaeleze tarikhi ya shabaka, kama kuna la kuongeza inshallah taala nitawaregeshea ndugu zangu inshallah kabla hatujamaliza. Ila tu kabla sijawaregeshea wao, kuna mzee wangu mmoja aliuliza swali, alitoa hadithi mbili akasema nataka kujua hizi hadithi zazungumzwa na mashekhe wengi, lakini hizi hadithi kuna baadhi ya mashekhe wasema hadithi dhaifu. Alhamdulillah, mimi nimekwenda kuzipitia kuziangalia hizi hadithi, nimepata ya kwamba hadithi ya kwanza ile inayosema ya Jibril, Mtume akamwambia Jibril sema amin, akasema amin, kisha akamweleza raghima anfu mrin jaahu Ramadan falam yughfar. Nafikiri hadithi mshaifahamu. Hadithi hii ni hadithi sahihi. Hadithi hii imesahihishwa na Sheikh Al-Albani fi at-targhib wa at-targhib, yani sahih Al-Albani, wa sahahu al-Imam al-Hakim وصححه ابن حبان، فهو حديث صحيح، لكن صحيح ina darajat، فهذا الحديث صحيح لغيره. Hatutaka kufanya sharhi, hatuko kwenye class ya kufundishana mustalah alhadith. Almuhim hadithi hii ni sahihi wala haina matatizo. Ama hadithi ile nyingine inayosema kwamba shahr Ramadhan, yani ina masiku yake yale, awaluhu rahma wa awsatuhu maghfira wa akhiruhu itqu minan nar. Maana ya hadithi ni sawa, Ramadhani ni rahma, Ramadhani ni maghfira, Ramadhani, lakini ile hadithi ilivyogawanywa si sawa. Hakuna hiyo hadithi, hakuna hadithi iliyokuja kwa sigha hiyo, bal yataka tutanabahishe watu tuwaambie, hunaka baadhi ulama wanaosema hii hadithi munkar, hii hadithi ni munkar, na imewekwa katika silsila ya hadithi dhaifu kwenye kitabu cha Sheikh Albani alayhi rahmatullah. Na ubaya wake wanasema, au hatari yake ni kwamba mnaposema kumi la kwanza rahma, mshaifanya rehma ya Mungu, basi kwenye siku 10 tu rahmatullahi wasi'a, rehma za Mwenyezi Mungu ni wasi'. Kwa nini tuifunga kwenye siku 10? Nasema hadi kumi la katikati maghfira. Kwa nini tuseme maghfira kwenye 10 tu na Mwenyezi Mungu samehe watu wote kila siku? Itqu minan nar, hadith sahihi ya Mtume sallam asema Mwenyezi Mungu ana utaqa katika mwezi mtukufu Ramadhani, kuna watu huwaacha huru na jahannam, wadhalika kulla laila, kutoka Ramadhani ianze kila usiku. Kwa nini nyinyi mwasema tu siku 10 la mwisho ndio utaqa minan nar? Kwa hiyo hadithi ni mbovu, hadithi hii ni hadithi munkar, ama ile ya kwanza ni sahihi. Wallahu a'lam.
Mwenyezi Mungu amjazie kheri Sheikh Yusuf Abdul kwa maneno yake ambayo yamejaa hikma. Ni matumaini yetu kwamba tumeyafahamu vizuri inshallah, na nasaha hizi inshallah tutaweza kuzifanyia kazi. Vile vile ameweza kueleza machache yanayohusiana na Shabakatu Tawia wal Islah. Inshallah nafikiri kwa wale ambao walikuwa hawana mwangaza wamepata mwangaza japo kidogo. Sasa tumefika katika kumkaribisha Sheikh Siddiq aweze kutoa kalima shukr ili awashukuru ndugu zetu wahadhirin, na vile vile aweze kuzungumza mawili matatu ambayo pengine ndio utakuwa ni mwisho wa kuweza kuachana hapa inshallah, ili tuweze kwenda kurudi majumbani salama. Kwa hivyo Sheikh Siddiq, karibu uweze kuzungumza yale ulionao inshallah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Kama mwendeshaji wa anwani alivyosema kwamba nafasi yangu ni kutoa shukurani kwa kikao hiki cha leo, ambayo lengo na shabaha la kikao ilikuwa ni kukumbushana kuhusu mwezi mtukufu Ramadhan na kutanabahishana kuhusu Ramadhan, na vile vile kuulizana yale ambayo labda ni matatizo ambayo hatujafahamu, ambayo yana mushkili kuhusu mwezi wa Ramadhani. Na kisha la pili, nimepewa nafasi kwamba nizungumze mawili matatu tu, kwa sababu sio tena wakati wa kuzungumza. Mimi kwa hakika sina la kuzungumza zaidi ya haya yaliyozungumzwa hapa, ila napenda kusema tu kitu kimoja ambacho hata Akhi Yusuf amekitaja kwamba katika mambo ambayo Shabakatu Da'iya wal Islah ambao sasa hivi wanashughulika nayo ni kuhusu markaz ya Tahfidh al-Quran ambayo iko katika mtaa Kisauni, mtaa wa Mtopanga Mipakani. Ila nataka kuweka wazi zaidi kwamba kabla ya hapo markaz haikuwa chini ya shabaka, lakini kwa sababu ya ile neema ya muungano hunu ambao tuliuanza siku nyingi, ndio mwisho ikaenda kwa Markaz Tahfidh pia vile vile iwekwe chini ya shabaka ili iweze kuleta natija mzuri, ili iweze kuwa na mafanikio mema na kuweza kuyafikia yale malengo yote yaliyokusudiwa na Darul Hikma. Lakini kwa sababu pengine ya udhaifu fulani, hiyo shabaka ikaweza kuchukua sasa shughuli haya. Hii ni moja katika neema ya Shabakatu Da'iya wal Islah. Kwa hivyo inshallah ni kutoka sasa mpaka siku za mbele ndio Darul Hikma itakuwa inasimamiwa na Shabakatu Da'iya wal Islah, ambayo kama ni Markaz Tahfidh na mengine mengi ambayo yanakusudiwa kufanyika pale. Mwisho kabisa, wallahi ni furaha kubwa sana, japo furaha hii wengi kati yetu hawakuijua, Waislamu ambao walisikia matangazo na nini hawakuweza kukadiria umuhimu wa kikao hiki cha leo, lakini ni kikao muhimu sana kwa Muislamu ikiwa amebakiwa na siku mbili siku tatu kuingia mwezi wa Ramadhani. Lakini sisi ambao tumebahatika kufika, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu atulipe zile hatua zetu ambazo zimetutoa tulipokuwa mpaka kufika hapa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na muda wote ilikuwa ni furaha kutoka asubuhi mpaka sasa hivi, na leo tunapofarikiana na kuagana na kurejea katika majumba yetu, bila shaka itakuwepo huzuni kidogo, kwa sababu wakati ukikutana ndugu yako Muislamu, mkikaa pamoja, mkifahamiana. Mimi nimewajua wengi ambao walikuwa siwajui, hasa ndugu zetu kutoka maeneo ya Ukunda. Leo tumejuana hapa, lakini sasa hivi ndio tunasema tunaagana na kuondoka, lakini hamna tatizo, tutakutana tena kwa mwingine na kwa mwingine, na mpaka mwisho Mwenyezi Mungu atukutanishe peponi insha Allah biidhnillah taala. Nakumbuka hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inayosema, man sanaa ilaykum ma'rufan fakafiuhu fa in lam tajidu ma tukafiunahu fad'u lahu, yeyote yule atakayewafanyia mema mazuri, basi mlipeni kwa uzuri wake, na ikiwa hamna la kumlipa, basi muombeeni dua. Hakika ni jambo la kutia moyo, hasa ndugu zetu kutoka Ukunda ambao wamekuja kwa wingi kushirikiana na wenzi wao. Hii ni juhudi kubwa sana ambayo kwa hakika mumetuonyesha. Hiyo ni ya kwanza, ambao tena mmekuja nyinyi na wengine na ahli zao na dada zao na mama zao, mmekuja kutoka mbali mpaka kufika hapa, ambao watu wa mtaani tu hapa Majengo hawakufika, lakini nyinyi mmekuja kutoka mbali. Kwa hivyo ni shukrani kubwa sana tunaziregesha kwenu kwa jambo kama hilo, na vile vile dada zetu wote wengine ambao waliokuja katika mji wetu huu wa Mombasa, wazee wetu waliokuwa hapa, watoto waliokuja kutoka marakizi mbalimbali za Tahfidh al-Quran ambao wako hapa, na wale waliokuja tu kutoka katika mitaa yote, tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yale zile hatua zenu ambazo zimechukua mpaka kufika hapa, kila hatua moja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awalipe hasana katika hatua kama hiyo. Mimi sina zaidi, ila naomba tu ruksa kwa mchamini wangu Bwana Sheikh Sugo ya kwamba kikao tunapokifunga kwa kutia dua